ME TV TZ Online.
Kwa sababu tulikuwa tumeona wenzetu wameshahemewa MANISPA kama MANISPA. Kwa upande wangu mimi nikiwa mstahiki meya na kushirikiana na ofisi yangu ya jiji, kwa hiyo tumeona jambo la busara ni kuweza kuunganisha nguvu zilizopo ndani ya mji wetu. Kwa hiyo tumewachukua wawekezaji tofauti ambao wapo, na kwa umoja wao basi wameamua kutupa mashirikiano, kutuletea vifaa ambavyo sasa hivi vimetusaidia kuweza kuondosha taka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunasema kwamba changamoto tunayo kweli ya vifaa, vifaa vyetu ni vidogo. Ukikuta kwamba gari hili ambalo tulilonalo sasa hivi tulilosaidiwa hapa linachukua kwa mfano tani 20 mpaka tani 20 na kitu, lakini gari yetu sisi ambayo mpaka ikifika kule Kibele pengine labda imebeba tani 2, imezidi tani 4. Kwa hiyo unakuta kwamba changamoto ya vifaa tulionavyo, tunavyo vingi hivi vya tani moja moja, tani 2, tunavyo vingi, la vifaa unakuta kwamba havitoshi. Kwa upande wa MANISPA tunaona kwamba hili swala kweli wamehemewa, na ndio maana kwa upande wetu sisi kama jiji tumeona si busara kuwalaumu, badala yake kuunganisha nguvu wao na sisi ili kuweza kukabiliana na hii kadhia.
Maeneo yetu ya mji yanakuwa safi. Lakini kubwa zaidi kwamba katika vikao vyetu tumekaa pamoja kuanza mikakati yote kuona kwamba yale maeneo yenye taka basi tunafanya kazi kwa haraka ili kuweza kuhakikisha kwamba mazingira yanaimarika na yanakuwa safi. Hivi sasa hivi kama zinavyoonekana, lakini na gari vile vile zilizokuwepo za MANISPA, na kwa bahati kuna mwananchi mmoja vile vile kaamua kuleta gari zake zisizopungua 3 kwa lengo na mazumuni kuhakikisha kwamba anasaidia kuhakikisha mji wetu unakuwa safi. Ziko gari hapa tunaona kwamba za tani 10, ziko za tani 20, zote tunafanya kazi katika maeneo mbalimbali ya mji wetu kuona namna gani tunaimarisha usafi wa mazingira. Kwa bahati nzuri naye mstahiki meya wa jiji tumeshirikiana pamoja katika kwenda mbio na kuhakikisha kwamba yale maeneo yote ambayo yanataka basi tunahakikisha taka hizo tunazichukua katika kuhakikisha kwamba tunazipeleka jaa kuu la Kibele. Lengo letu ni kuimarisha usafi, na katika hili nawataka wananchi, kwa sababu bado kuna changamoto ya wananchi kutupa taka ovyo.
Kusema kweli, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru viongozi wa MANISPA na wote walioshiriki pamoja na waliochangia kuhakikisha leo taka hizi alhamdulillah rabbil alamin zimezolewa. Kilio chetu nafikiri kimesikika, tushasema sana, mwisho tena tunaona tabu kusema, lakini kama binadamu wajibu wetu kusema. Na leo tumeshukuru zoezi hili la kuzoa taka linafanyika vizuri. Mstahiki meya yupo hapa, amekuja tangu asubuhi na mpaka sasa hivi yupo anahakikisha taka zinazolewa na viongozi wengine. Kilio chetu kiko pale pale, serikali iliangalie jaa hili, wananchi nasi tushikamane, tuhakikishe usafi ni jukumu letu, tusitegemee MANISPA tu. Usafi unaanzia nyumbani, usafi mtu unaanzia kwake. Nchi za wenzetu kutupa taka ni kosa, kosa kubwa kweli kweli.
Kwa habari na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya ME TV TZ Online.